Nayo mamlaka ya kitaifa ya mawasiliano imethibitisha kujitolea kwake katika kuweka mazingira mazuri ya utendakazi kwenye tasnia ya habari na kuhakikisha uhuru wa maoni na kujieleza. Katibu wa mamlaka hiyo Lydia Sitienei amesisitiza uungwaji mkono wa vyombo vya habari kwa kuzingatia uhuru wake. Sitienei anasema kwamba mamlaka hiyo inatambua nafasi muhimu na tasnia ya habari katika maendeleo ya taifa na imejitolea kuweka mazingira bora ya ustawi wa vyombo vya habari hususan tasnia ya utangazaji ili kuhakikisha kwamba kuna ustawi na kuendelea kuimarishwa kwa demokrasia nchini.
I want to assure you of the authority's commitment in creating a conducive environment for the investment in this sector, job creation, and promoting a free environment in which the media can flourish and operate. We also acknowledge that freedom of the press is a prerequisite for democracy. The media is also important in promoting good governance and harmonization of political relationships during the mediation. Ladies and gentlemen, the authority plays a vital role in building trust and driving change in the digital age in several ways. Firstly, facilitate infrastructure development and investment, expanding the reach of ICT infrastructure to bridge the digital divide and create opportunities for all. Second, stakeholders and the public participation in decision-making processes ensures that there is transparency and inclusivity in the development of our regulatory instruments. Third, engagement of stakeholders is necessary to ensure that regulatory obligations and expectations are met to ensure ICT services are provided to the satisfaction of consumers and the wider public good. We collaborate with other agencies, including the Kenya Film Classification Board, Media Council of Kenya, the Kenya Copyright Board, and the Betting Control and Licensing Board, amongst others, to ensure an enhanced compliance with regulatory requirements.
Wadau katika sekta ya elimu kutoka vyuo mbalimbali wamezindua kitabu cha mwongozo wa kuzuia ukatili wa kijinsia katika vyuo vyote vya elimu ya juu. Kundi